Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Waandamanaji wa Kipalestina 43 wauawa kwa kupigwa risasi na majeruhi ya Israel na majeshi ya Israel huko Gaza kufuatia Marekani kufungua ubalozi wao mpya Jerusalem. Nchi mbalimbali za kemea ikiwemo Tanzania.
Kupeleka ubalozi Jerusalem kuna kingana na maamuzi ya Baraza la Umoja wa Mataifa.
Familia moja yenye watoto wadogo kwa mara ya pili imejiripua katika shambulizi la kujitolea mhanga mjini Surabaya nchini Indonesia.
Na baada ya kuicharaza Uingereza na Marekani, timu ya Tanzania wasichana wanaotoka mazingira magumu inajitengea nafasi katika fainali ya kombe la dunia nchini Urusi.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Maandamano yamekuwa yakifanyika mpakani mwa Gaza na Israel kwa wiki 6, lakini yameongezeka sasa huku Marekani ikihamisha ubalozi wake kutoka Tel Aviv na kupeleka Jerusalem. Maafisa wa Kipalestina wanasema majeshi ya Israel yamewapiga risasi na kuwaua waandamanaji wasiopungua 43 huko Gaza. Zaidi ya Wapalestina 2200 inaarifiwa kuwa wamejeruhiwa. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Siku nyingine tena ya mauaji mpakani mwa Gaza na Israel. Wapalestina wanapambana na wanajeshi wa Israel ambao wanasema wanafyatua risasi ili kuzuia mtu yoyote yule kuvuka mpaka huo. Baadhi ya waandamanaji hapa wanatoa mwito wa kufanyika maandamano hadi Jerusalem. Jiji hili takatifu na linalogombewa liko katikati ya mzozo baina wa Palestina na Israel. Pande zote mbili zinataka jiji hili kuwa mji wao mkuu, na kwa muda wa miongo kadhaa nchi karibu nyingi duniani zilikubali hadhi ya mji huu iamuliwe na pande hizo mbili kwenye mazungumzo ya amani. Marekani ndiyo ya kwanza kuhamisha ubalozi wake, lakini tayari nchi nyinginezo zinasema nazo zitahamisha balozi zao.
It's a great thing for Israel that
Ni jambo kubwa kwa Israel kuwa rais wa Marekani amefanya kile alichoahidi na marais wengine waliomtangulia waliahidi ubalozi wao kuhamia Jerusalem.
Tarehe hii siku zote ni ya wakati wa maandamano ya Wapalestina. Wanakumbuka jinsi gani mnamo mwaka 1948 mamia kwa maelfu ya watu walipopoteza majumba yao katika ardhi yao iliyonyakuliwa na Israel. Maandamano ya mwaka huu yamekusudiwa pia kufanywa dhidi ya Marekani.
Yatakuwa kwa ajili ya ubalozi. Gaza itasimama kidete pamoja na eneo la magharibi mwa ufukwe wa mto Jordan. Kila mtu, watoto, wavulana, wanawake, hakuna atakayebakia nyumbani.
Binti ya Rais Trump na mkwe wake wamekuwa wakihudhuria sherehe za ufunguzi wa ubalozi huu. Lakini wazo la ikulu ya Marekani la mpango mpya wa amani linazidi kuonekana sio la kweli kuliko ilivyokuwa hapo awali. Wapalestina wanasema Marekani sio mpatanishi mwaminifu katika utaratibu wa kutafuta amani na wamevunja fungamano rasmi. Pamoja na sherehe kubwa hapa, wasiwasi unazidi kuongezeka. Chama Omari Matata, BBC.
Na kati ya mataifa ambayo hayajapendezewa na hatua Marekani kuuhamishia ubalozi wake Jerusalem ni Tanzania. Waziri wa mambo ya nje Dr. Augustine Mahiga amesema nchi yake haiwezi kufungua ofisi ya ubalozi Jerusalem, hatua ambayo inakiuka maazimio ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Waziri alikuwa akiwaarifu waandishi wa habari leo kuhusu ziara yake nchini Israel na mazungumzo kati yake na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu.
Ni kwamba sisi tumefungua ubalozi Israel. Hata ungekuwa Haifa au ungekuwa mji mwingine, ni kwamba we are back in the Israeli soil. La pili ambalo na wao wanalijua ni kwamba kupeleka ubalozi Jerusalem kuna kingana na maamuzi ya Baraza la Umoja wa Mataifa kwamba hii ni sehemu ya mgogoro. Mpaka mgogoro wa Palestina Na Waisraeli utakapofika mahali panaporidhisha, ndipo watu tunaweza kuanza kufikiria kwenda kule. Kwenda kule kichwa kichwa tu utakuwa kwanza wewe unavunja makubaliano ya Umoja wa Mataifa, na mataifa yote yako Tel Aviv.
Na kuzungumzia zaidi juu ya upinzani huo ubalozi wa Marekani na athari zake, niko naye hapa Ahmed Rajab, mchambuzi wa masuala ya Mashariki ya Kati. Karibu sana Ahmed.
Asante.
Tumeona kwamba watu wengi wamekufa siku ya leo, yani wa Palestina, na huku wengine wanasherehekea kwamba ubalozi wa Marekani umehamia hapo. Inamaanisha nini kwa Palestina?
Watu si kwamba wamekufa, wameuliwa. Wameuliwa na Israel na wameuliwa kwa sababu wamekuwa wanapinga. Kwanza wanakumbuka mwaka 1948 ambapo walihamishwa kutoka ardhi zao, wazazi wao walihamishwa na ardhi zao kupokonywa, na vile vile wanapinga huo mji wa Jerusalem kufanywa kuwa ndo mji mkuu wa taifa la Israel, jambo ambalo litakwenda kinyume na sheria za kimataifa, kwa sababu mji wa Jerusalem ni sehemu kubwa ilitekwa na Israel katika vita vya mwaka 1967.
Umetaja hapo Umoja wa Mataifa. Sasa Umoja wa Mataifa ina meno yoyote? Manake inaonekana haisikilizwi na mtu yoyote sasa hivi.
Umoja wa Mataifa unaweza kuwa na meno hivi sasa. Karibuni hivi, kabla hatujaingia studio, balozi wa Palestina katika umoja huo, Umoja wa Mataifa, Riyadh Mansour, alitoa wito kutaka pafanywe mkutano wa dharura wa Baraza la Usalama kuzingatia na kujadili haya mauaji yasiyokwisha yanayoendelea katika Palestina, ardhi za Palestina ambazo zinakaliwa na Israel. Sasa Umoja wa Mataifa una meno, lakini kitu ambacho kina uzuia usiweze umoja huo kuchukua hatua kali katika Baraza la Usalama ni ile kura ya veto au ya turufu ambayo mara kwa mara tumeona ya kuwa Marekani inaitumia ili kuzima jaribio lolote lile la kutaka kuendeleza papatikane suluhu au kuizuia Israel isiendelee na vitendo vya mauaji kama inavyofanya sasa.
Hali kama hii, unadhani kutapatikana amani kweli hapo eneo hilo Mashariki ya Kati?
Lazima amani baadaye lazima ipatikane, lakini itachukua muda mrefu, na vile vile unajiuliza Israeli itaua wangapi na mpaka lini, kwa sababu ulimwengu hawezi kuvumilia kuona kila uchao inatumia nguvu kuwakandamiza na vile vile kuwaua hasa wa Palestina wenye kudai haki zao.
Shukran sana. Ni Ahmed Rajab huyo mchambuzi wa masuala ya Mashariki ya Kati. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Waziri Mkuu wa Iraq Haidar al-Abadi yuko nyuma ya vyama viwili vingine vya kisiasa katika uchaguzi ulioandaliwa mwishoni mwa juma. Matokeo ya sasa yanaonyesha kuwa kundi la kisiasa linaloongozwa na mhubiri wa Kishia Muqtada al-Sadr linaongoza. Sadr hakusimama katika uchaguzi huo, lakini huenda akaamua atakayeongoza. Amejitokeza kama kiongozi anayepigana na ufisadi. Bunge la Catalan limemchagua Quim Torra ambaye anaunga mkono kujitenga na Uhispania kama kiongozi wa serikali ya eneo hilo. Hatua hii inaweka kikomo miezi 5 ya kukwama kwa kisiasa. Serikali ya Uhispania inatarajiwa kuchukua hatua za kuondoa utawala wake wa moja kwa moja mara tu Bwana Torra atakapochukua wadhifa wake rasmi. Alipendekezwa na aliyekuwa kiongozi Carles Puigdemont ambaye yuko uhamishoni. Shashi Tharoor ameshtakiwa kwa kifo cha mkewe miaka 4 iliyopita. Sunanda Pushkar alipatikana amekufa katika chumba hotelini. Alipewa sumu licha ya shaka za awali kuwa aliuawa. Polisi sasa wanachukulia kifo chake kama cha kujitoa uhai. Tharoor aliyekuwa waziri katika serikali ya chama cha Congress ameshtakiwa kwa ukatili na kutozuia mkewe kujitoa uhai.
Kwa mara ya pili, familia moja yenye watoto wadogo imejiripua katika shambulizi la kujitolea mhanga mjini Surabaya nchini Indonesia. Walijiripua wakiwa kwenye pikipiki eneo la ukaguzi karibu na kituo cha polisi. Wote walikufa ila mtoto mmoja alinusurika. Maafisa wa polisi wanne na watu kadhaa wamejeruhiwa katika shambulizi hilo. Shambulizi la Jumapili kanisani, mama mmoja na wasichana wawili walijiripua. Watu 13 waliuawa. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Hii ni picha iliyochukuliwa na CCTV katika makao ya polisi ya Surabaya. Inakirihisha sana kukuonyesha kwa uwazi, lakini unaweza kuona kilichotokea baada ya mlipuko katika eneo la ukaguzi. Familia ya watu watano waliokuwa wamepanda pikipiki ndio waliohusika na kujiripua. Inaaminiwa kwamba mmoja wa familia hiyo, mtoto wa miaka 8, amenusurika. Rais wa Indonesia ameelezea nia yake ya kutaka kuyafyeka makundi yanayohusika na tukio la nne la ugaidi katika kipindi cha siku mbili.
Asubuhi hii shambulizi jingine la kujitolea muhanga limetokea Surabaya.
Surabaya lagi.
Hiki ni kitendo cha waoga, sio cha ungwana, ni kitendo cha kinyama.
Ini adalah tindakan pengecut,
Na nataka kuambia watu tena kwamba tutapambana na ugaidi na kung'oa hadi mizizi yake.
tindakan yang tidak bermartabat, tindakan yang biadab,
Nimewaamrisha polisi kuwa mahiri na kufanya kila wanaloweza kukomesha vitendo hivi vya kigaidi.
dan perlu saya tegaskan lagi, kita akan lawan.
Shambulizi la Jumatatu linafuatia shambulizi lililowalenga waumini wa makanisa matatu Jumapili asubuhi. Watu wasiopungua 13 wamekufa. Kitu kinachotia wasiwasi zaidi ni kwamba mashambulizi haya mawili ya kanisani na kituo cha polisi yamefanywa na familia, wakiwemo watoto wadogo. Polisi wamesema baba wa wale waliofanya mashambulizi ya kanisani ni kiongozi wa mtandao wa JD wa eneo hilo ambao wanaunga mkono kundi linalojiita Islamic State. Inahofiwa kwamba huenda mashambulizi mengine zaidi yakafanyika.
The improvised explosive devices
Tukio hili ni baya zaidi kuwahi kulishuhudia Indonesia katika kipindi cha mwongo mzima.
seems pretty Two churches apparently had devices not This is worse than we've seen for more than a decade.
Mwaka 2005 tuliona fujo za kiwango hiki na ndiyo kwanza karibu na Ramadhan, na huu ndio mtindo wa kimataifa wa Islamic State wanaotumia miaka iliyopita.
In fact, you've got to go back to 2005 to find this level of violence. And it's just the beginning of Ramadan, which seems to be Islamic State in previous years.
Ramadhan hii ya kwanza bila kuwa na uhalifa wao, na unanitajia kwamba watakwenda mahali kwingineko kama hivi Indonesia na sehemu nyingine duniani kuonyesha uwezo wao.
This is the first Ramadan without cooperation. One would expect them to go all out in places like Indonesia and around the world to show that they can be potency.
Hivyo ni wasiwasi mkubwa wa Indonesia.
So a very worrying development for Indonesia.
Indonesia imekuwa ikijitahidi sana kukabiliana na ongezeko kubwa la wanajihadi waliobadilishwa mawazo na makundi yanayounga mkono kundi linalojiita Islamic State. Katika juhudi yao ya kuvunja makundi yanayofuata msimamo mkali, vikosi vya usalama vimewakamata mamia wanamgambo. Lakini wimbi hili la mashambulizi ya hivi karibuni kumebainishwa kwamba kunahitajika mbinu mpya ya kupambana na hali ya mambo. Suluma Kasim, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Maandamano yamekuwa yakifanyika mpakani mwa Gaza na Israel kwa wiki 6, lakini yameongezeka sasa huku Marekani ikihamisha ubalozi wake kutoka Tel Aviv na kuupeleka Jerusalem. Maafisa wa Kipalestina wanasema majeshi ya Israel yamewapiga risasi na kuwaua waandamanaji wasiopungua 43 huko Gaza. Familia yenye watoto wadogo imejiripua katika shambulizi la kujitolea mhanga mjini Surabaya nchini Indonesia. Walijiripua wakiwa kwenye pikipiki katika eneo la ukaguzi karibu na kituo cha polisi. Wote walikufa ila mtoto mmoja alinusurika. Awamu nyingine ya mazungumzo ya kuleta amani nchini Sudan Kusini inaanza hii leo huko Ethiopia, huku mapigano makali yakiendelea kati ya vikosi vya serikali na waasi nchini Sudan Kusini. Zaidi ya raia milioni 7 wa Sudan Kusini wamo hatarini kufa njaa baada ya miaka 5 ya vita vya wenyewe kwa wenyewe. Umoja wa Mataifa na jamii ya kimataifa umesema yako tayari kuchukua hatua dhidi ya viongozi wanaohujumu harakati za kuleta amani katika taifa hilo. Alex Muridhi anasimulia taarifa hii.
Hii ndiyo njia pekee ya kuleta chakula na matumaini kwa mamilioni ya raia wa Sudan Kusini wanaokabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula. Kufuatia takriban miaka 5 ya mapigano ya wenyewe kwa wenyewe, maeneo mengi yanayohitaji msaada hayawezi kufikiwa ila tu kwa usafiri wa angani. Na hawa ni baadhi ya watu milioni 7 ambao Umoja wa Mataifa unasema wanahitaji msaada wa dharura wa chakula.
Hii ikiwa ni zaidi ya nusu ya raia wote katika taifa hili changa zaidi duniani. Hata hivyo, uhaba wa fedha unatatiza shughuli za mashirika ya misaada.
Kuna ushindani mkubwa wa ufadhili hivi sasa. Hata WFP ikijizatiti zaidi kushughulikia kila hitaji la raia hawa ambao tunataka kuwasaidia, bado tuna upungufu wa dola milioni 300 za Marekani.
Tangu mapigano kuzuka nchini Sudan Kusini mwaka 2013, maelfu ya watu wameuawa na zaidi ya watu milioni 4 kufurushwa makwao. Milioni 2 kati yao wamekimbilia mataifa jirani ya Ethiopia, Kenya, Uganda na Sudan. Hadi kufikia sasa, watu milioni 7.1 wanahitaji chakula cha msaada. Haya yanajiri huku pande mbili zinazopigana nchini Sudan Kusini zikiwasili katika nchi jirani ya Ethiopia kwa awamu nyingine ya mazungumzo ya kuleta amani nchini humo. Umoja wa Mataifa na Marekani tayari zimetishia kuiwekea vikwazo Sudan Kusini kufuatia juhudi za zaidi ya miaka 4 kutafuta amani ambazo hadi kufikia sasa zimeambulia patupu. Aidha, upinzani nchini humo umemtaka Rais Salva Kiir kung'atuka madarakani ili kuanza upya mchakato wa kuleta amani nchini humo. Lakini serikali ya Juba imepuuzilia mbali mapendekezo hayo.
Njia pekee ya kuleta amani ya kudumu Sudani Kusini ni kupitia mazungumzo tunayoshughulikia kwa sasa hivi. Watu wa Sudani Kusini walimchagua rais, na kwa hivyo ni hawa watu ambao watamwondoa wakipenda au kupitia uchaguzi wa haki na ulio huru kama upande wa upinzani utakubali. Lakini wito wa kujiuzulu kwa rais katika hali ambayo nchi ya Sudani Kusini imo, hiyo si amani, italeta matatizo mengi nchini.
Maelfu ya watu wameuawa tangu mapigano kuzuka nchini Sudan Kusini Disemba mwaka 2013. Licha ya pande zote mbili kutia saini mikataba kadhaa ya amani, vita vimeendelea na kuzorotesha zaidi hali ya usalama nchini humo. Swali kubwa sasa ni iwapo pande zote mbili zinaweza kuafikiana na kuleta amani na afueni kwa mamilioni ya raia wake wanaoteseka. Alex Mureithi, BBC.
Wakati joto linapozidi, pengine utatamani kupata ice cream moja au mbili hivi, lakini iwapo ladha unayopenda ni ya vanila, bei yake huenda ikapanda. Hali mbaya ya hewa nchini Bukini, yani Madagascar, nchi inayozalisha kiwango kikubwa zaidi cha vanila duniani, mavuno yamepungua na bei kupanda. Maximiliana Mtenga ana maelezo zaidi.
Iwe ni ice cream aina ya cookie, ya chokleti au cream brulee, kwa ladha yoyote inayokuvutia. Vanila, kiungo kinachotumiwa katika vyakula mbalimbali vitamu, sasa ndio ghali zaidi duniani baada ya zafarani.
I've got some flavours for us to try.
Biashara hii ya kuuza barafu Cheshire, Uingereza, inaendeshwa na akina dada watatu. Familia hii imekuwa ikitengeneza ice cream kwa muda wa miaka 30. Lakini gharama za kiungo hiki muhimu zimeanza kuwa kubwa.
Ndiyo, kimeongezeka na tumeamua kununua mapema kiwango kinachotosha kwa mwaka. Ilitubidi kuamua kama tutaweza kumudu gharama hizo. Mwishowe tulifanya hivyo.
Akina dada hawa wanasisitiza kwamba wataendelea na kiungo asili, lakini baadhi ya watengenezaji wa ice cream wanaiondoa vanila mezani. Je, ni kwa nini vanila imekuwa ni kiungo muhimu hivyo? 75% ya vanila huzalishwa Bukini.
Vanilla is currently around $600 a kilo.
Vanila kwa sasa ni kama dola 600 kwa kilo.
The main reason for this is that there was a cyclone in Madagascar last March which damaged a lot of the plantations.
Sababu hasa ni kwamba nchini Bukini kulikuwa na tufani mwezi Machi na mashamba mengi kuharibiwa, na licha ya matumaini kwamba bei itashuka kufikia sasa, bado ni juu mno, na kwa kweli hata kushinda bei ya chuma cha fedha.
And despite hopes that the price will by now, it's still on the high side at around those levels. And in fact, it means that it's higher than the price of silver.
Huenda haya yakaendelea hadi mwezi Juni. Ili kufahamu mavuno ya vanila kwa mwaka huu yatakuwa vipi, wakulima wanasema kwa sasa bado hawajapandisha gharama hizo za juu kwa wanunuzi. Maximiliana Mtenga, BBC.
Kenya yawapokea Hull City mjini Nairobi katika mechi ya kirafiki na kubanana nao hadi mwisho. Timu inaongoza ligi ya Kenya Gor imeonyesha kupimana nguvu sawa na wageni hao kutoka England. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa moja kwa moja kwa Dayo Yusuf na taarifa.
Asante sana Zuhura.
Bendera ya Tanzania imeendelea kupaa nchini Urusi baada ya timu ya wasichana wanaotoka mazingira magumu kuiponda ponda Uingereza na kujitengea nafasi katika fainali ya kombe la dunia ya watoto wa mitaani. Timu hiyo ya wasichana wadogo imekuwa na matokeo mazuri ambapo walionyesha Uingereza kivumbi kwa kutinga mabao 2-1. Na sio Waingereza pekee waliotiwa adhabu na wasichana hao, kwani jana tu waliichabanga Marekani mabao 5-0 katika robo fainali nchini Urusi. Sasa mabingwa hao wanajiandaa kukutana na Brazil katika fainali. Haya ni mashindano ya tatu kufanyika na Tanzania imeweka rekodi nzuri sana upande wa vijana, ambapo mara ya kwanza walikuwa wa pili nyuma ya Burundi na kisha wakatoa ushindi wa dunia katika mashindano ya pili. Timu hii ya wasichana ndio inashiriki kwa mara yao ya kwanza kabisa. Pongezi zimetolewa kwa mashabiki wa soka nchini Kenya waliochochea motisha kwa timu ya Gor Mahia kuionyesha kivumbi Hull City ya Uingereza. Gor Mahia walionyesha umahiri wao huku wakimaliza muda wa kawaida kwa sare na kulazimisha Waingereza hao kuingia mikwaju nao, ambapo walibahatika kufunga 4-3. Hata hivyo, Wakenya wamepongeza klabu hiyo inayoongoza ligi ya nyumbani kwa kucheza mechi ya kiwango cha kimataifa na kuonyesha talanta ya hali ya juu. Zaidi ya watu 60,000 walijitokeza kushuhudia mechi hiyo. Gor ilicheza awali mwaka jana na Everton nchini Tanzania, ambako japo walifungwa na klabu hiyo ya ligi kuu ya England, walijipima nguvu na kushika uzito kwao kufunga mabao 2-1. Sasa wanajiandaa kukutana na USM Alger siku ya Jumatano katika mechi ya usiku, duru ya pili ya mechi ya makundi ya kombe la shirikisho la CAF, na wachezaji wanafahamu ni wapi kwa kujiimarisha.
Of course tumecheza poa, tumepossess mpira, at least tume have upper hand leo. Kidogo tu finishing yetu hatujamaliza ma chances tumepata, but na hope kwa hiyo game ya nini tuta utilize chances zetu.
Meneja anayeondoka wa Arsenal Arsene Wenger ameelezea namna alivyopendezwa na wachezaji wa Kiafrika katika soka ya kimataifa. Katika kilele cha ligi kuu ya England msimu huu, zaidi ya wachezaji 7 kutoka Afrika waling'ara nyota zao uwanjani kwa mabao, na mmoja wao ni mchezaji wa Kiafrika anayesainiwa mwisho kabisa na Arsene Wenger, Pierre-Emerick Aubameyang, na alikuwa na zawadi nzuri ya kumwaga nayo Wenger katika mechi yake ya mwisho na Gunners kwa ushindi wa bao 1 dhidi ya Huddersfield. Wenger amesema kwamba wachezaji kutoka Afrika wamechangia pakubwa katika kukuza taaluma yake kama meneja katika soka ya England.
Look, I had in my whole life African players.
Tizama, mimi nimekuwa na wachezaji wa Kiafrika maisha yangu yote. Nilifungua chuo cha soka barani Afrika pamoja na rafiki yangu. Na watu kama Yaya Toure, Kolo Toure, wengine kama Eboué, Gervinho, wote wametoka shule hiyo. Nilikuwa na mchezaji George Weah akiwa bado kijana mdogo. Fofana pia kutoka Ivory Coast. Nilikuwa na Laurent wa Cameroon. Nimekuwa siku zote na wachezaji wa Afrika katika timu yangu na wamekuwa na mchango mkubwa sana kwangu.
Made a huge contribution.
Ni Wenger huyo, na ni hayo katika mchezo. Nirudishe kwake Zuhra.
Shukran sana Dayo, nimependezewa kumbe Watanzania mabinti mambo wanayaweza.
Na si mchezo basi.
Na mimi naona nitajiunga. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet, na hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Mimi ni Zuhura Yunus, kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono. Na kule Dayo Yusuf anasema.